Jina la Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi, tunaomba na kuamini. Tumshangilie Bwana wakati mtumishi wa Bwana anapofika. Tumshangilie Bwana katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Nimeokoka. Yesu ni Bwana, amekuwa msaada, amekuwa kimbilio, na hata sasa ninazidi kumuomba ya kwamba anisaidie, maana ningali katika safari, sijafika. Ninamhitaji sana, maana yeye ni msaada wangu. Jina la Bwana litukuzwe. Majina yangu ni James Kamau ama Baba Saimo. Bwana wabariki sana. Tumeitwa na ili Bwana aweze kunena pamoja nasi. Jina la Bwana litukuzwe. Nimekuja kukuambia ya kwamba usife moyo. Bwana asifiwe. Usife moyo, maana Bwana ako ushukani. Hata sasa Bwana yuko pamoja nasi. Usife moyo, maana Mungu wetu ako juu yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Raheli akalia kwa sababu ya watoto wake, maana hawakuweko, lakini akaambiwa ya kwamba usilie, zuia macho yako yasimwage machozi, adui za Bwana wasione machozi yako, zuia machozi yako yasionekane, maana Bwana amesikia kilio. Jina la Bwana litukuzwe. Maana tuna Mungu na yeye anatujali, na yeye anatushughulikia, na yeye anaandamana pamoja nasi. Namwomba ndugu yetu Baba Lea atanisomea katika Methali 18 mstari wa 14.
Maandiko inasema roho ya mtu itastahimili udhaifu wake, bali roho iliyovunjika nani awezaye kuistahimili?
Jina la Bwana litukuzwe. Mtu aweza kustahimili udhaifu wake, lakini roho ya mtu inapovunjika, nani ataistahimili? Jina la Bwana litukuzwe. Unajua roho ya mtu ndiyo chemichemi ya maji inakaa. Uzima wa mtu uko katika roho yake. Tunapovunjika moyo, yani roho inapovunjika, nani ataistahimili? Udhaifu wako unaweza kuvumiliwa, lakini roho inapovunjika, si unakufa moyo. Maana mtu akifa moyo anawacha jambo ambao alikuwa anakusudia kufanya, lakini roho ikivunjika ni kumaanisha ya kwamba ametupa mikono. Tusifike kutupa mikono, maana Mungu wetu angali anaandamana pamoja nasi. Waisraeli walipokuwa wanasafiri, Mungu alikuwa pamoja nao. Kulikuwa na wingu linawatangulia mbele yao, kulikuwa na wingu mchana, kulikuwa na wingu usiku, kulikuwa na nguzo la moto. Kwa hivyo hiyo ina maana ya kwamba Mungu ako katika usukani. Hata sasa Mungu ako katika usukani. Sisi si peke yetu, tuna Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Ujitie moyo, uzuie macho yako yasimwage machozi, maana Bwana amesikia kilio. Jina la Bwana litukuzwe. Napenda tena tusomewe katika Kutoka Mwanzo 21 mstari wa 14 hadi 19 ili tuendelee. Mwanzo 21 14 to 19.
Okay, maandiko inasema ya kwamba Mwanzo 21 verse number 14, maandiko inasema ya kwamba Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia.
Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana na ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Jina la Bwana litukuzwe. Huyu ni Hajiri aliyekuwa anamtumikia Sara. Jina la Bwana litukuzwe. Na yeye ilifika wakati akafukuzwa, maana ilisemekana ya kwamba mwana wa mjakazi hatarithi. Jina la Bwana litukuzwe. Hajiri alifukuzwa, ijapokuwa haikuwa mapenzi ya Ibrahimu, lakini Mungu akamwambia umsikize yeye Sara, kwa sababu hata mwanzo ulimsikiza yeye, hata sasa musikie. Jina la Bwana litukuzwe. Maana Sara alikufa moyo na akaona ya kwamba yeye amezeeka, akaona kana kwamba hatapata mtoto. Yeye ndiye aliruhusu Abrahamu kuchukua huyu maid, na alipopata mtoto tena akaona Sara ni duni kwake, naye Sara akamtesa. Hivyo unaona alifukuzwa na akapewa maji na akapewa chakula na wakaondoka, lakini akapotea njia huko nyikani, na maji yaliisha na chakula kikaisha. Jina la Bwana litukuzwe. Walikuwa katika jangwa la Beersheba. Huko ni jangwani, huko hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna maji, maji yameisha. Huyu Hagari akafadhaika, maana ako na mtoto, mtoto hana kitu cha kula, mtoto hana maji ya kunywa. Jina la Bwana litukuzwe. Unamwona huyu Hajiri amekufa moyo na anamtupa mtoto wake kwa kichaka, akasema nisione mtoto wangu akifa. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini Mungu alisikia kilio cha mtoto na akamuita Hajiri tena, akamwambia una nini wewe? Kwa nini umetupa mtoto? Akaamriwa ya kwamba muinue tena mikononi mwako. Jina la Bwana litukuzwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba akafunguliwa macho, akaona kisima cha maji. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo ni kufunguliwa macho uone kuna kisima cha maji mbele zako. Jina la Bwana litukuzwe. Si Bwana atufungue macho tuone, ijapokuwa tumefika pahali ambapo tunaona kwamba hakuna msaada, tunafika pahali ambapo tunaona kama kwamba hakuna matumaini. Si hata Waisraeli walipotoka Misri waliingia katika nyika ya Shuri na wakaenda siku 3 na wakakosa maji, na Bwana aliwaongozea katika hiyo njia ili apate kuwajaribu. Jina la Bwana litukuzwe. Walikuta kisima cha maji, lakini maji yalikuwa machungu. Maji yalikuweko ni machungu. Si wao walikufa moyo, si wao waliteta mbele za Bwana, wakasema sasa tutakunywa nini? Maana maji yako ni machungu. Japo kuwa waweza kuwa umefika katika Mara, maji yako lakini ni machungu. Bwana ako na jibu. Maana hata wakati huo Musa alimlilia Bwana na Bwana akamwonyesha mti akauweka kwa maji na maji yalipona. Jina la Bwana litukuzwe. Si unaona tuna Mungu katika safari, hatuko peke yetu. Yeye ako na jawabu, kile unahitaji ako nacho. Jina la Bwana litukuzwe. Tunahitaji kuwa na Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Nimefika kukwambia ya kwamba ufanyike makao ya Mungu. Maana unapokuwa wewe ni makao ya Mungu, hutafadhaika, maana yeye Mungu atakuwa ndani yako. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu hakai Amerika, Mungu hakai mbali. Neno la Mungu linasema katika Yeremia 23 mstari wa 23 ya kwamba mimi ni Mungu wa karibu. Mimi si Mungu aliye mbali, niko karibu. Mungu wako hapo ulipo, yeye ni Mungu wa karibu, yeye anakaa karibu, hakai mbali.
Huhitaji kwenda Mombasa kutafuta Mungu, yeye ni Mungu wa karibu. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua, ukifanyika kuwa makao ya Mungu, atakuwa anakaa karibu na anakaa kwako. Hivyo ni kusema ya kwamba uwe the temple of the Holy Spirit. Jina la Bwana litukuzwe. Maana ukiwa kanisa la Bwana, yeye atakaa ndani yako. Kwa hivyo hutalia na hutafadhaika, maana yeye anakaa ndani yako. Jina la Bwana litukuzwe. Ni vizuri ujue kumhost. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua, ukiwa unaweza kuhost Mungu, wewe ni host na wewe ndiye unamhost sasa, na yeye anakaa kwako. Ukijua siri hii ya kwamba unaweza kumhost Mungu na Mungu anakaa kwako. Si huyu Obedi alijua wakati Daudi alishindwa, hii sanduku la Bwana litafikaje nyumbani kwangu, na akaiweka kwa Obedi Edom. Jina la Bwana litukuzwe. Naye Obedi akamhosti Mungu, akakaa na Mungu. Si ni miezi 3 tu, yeye akabarikiwa. Jina la Bwana litukuzwe. Usifadhaike, tafuta kumhost huyu Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Maana wakati Mungu anakaa pamoja na wewe, hutafadhaika, utakuwa msaada hata kwa wengine. Maana wakati wa njaa wewe utakuwa na chakula, wakati hakuna maji wewe utakuwa na maji. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua, hivyo ni kusema ya kwamba wakati kuna kiangazi, si kiangazi ya jua. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua kuna kiangazi na unaona mti, lakini mti uko na matawi mabichi, lakini ukienda huku unakuta hakuna matunda. Hivyo ni kusema nini? Yaani mti ni mbichi, uko na matawi. Si Yesu aliona mti mkuyu uko kwa gari, lakini akaona lazima nipate matunda. Alipokaribia akakuta hakuna matunda, lakini mti umeng'ara. Jina la Bwana litukuzwe. Si Bwana anataka matunda. Wewe umesoma, ukiwa kwa bali umesoma, umeng'arishwa na Bwana, lakini Mungu akija karibu anakuta hakuna matunda. Si Bwana atusaidie, maana tunaye Mungu katika safari, tunaye Mungu anayetujali. Jina la Bwana litukuzwe. Unapojua kumhosti huyu Mungu utakuwa na faida kubwa, maana Mungu atakaa kwako na atakuwa anatoka karibu na wewe na yeye anakuhudumia. Jina la Bwana litukuzwe. Unakuwa the temple of the Holy Spirit. Imeandikwa katika Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 16 ya kwamba nyinyi ni hekalu takatifu ya Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Unapofanyika makao ya Mungu, Mungu atakuwa kwako na wewe hutafadhaika, maana kile unatafuta kiko na Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua sisi tukienda mlimani mwa Bwana kuomba mahitaji, si tunafanya hivyo? Tunaenda kwa sababu tunataka pesa. Unaweza amua nitaenda mlimani mwa Bwana anipe pesa, ama kwa sababu ya kazi yangu. Lakini unapoenda mlimani kwa sababu unamtafuta mwenye pesa, na mwenye pesa aje kwako, na mwenye pesa awe anakaa kwako. Jina la Bwana litukuzwe. Badala ya kufunga upewe pesa, unafunga umpate Mungu mwenye pesa, maana Mungu atakuja na pesa na Mungu atakuja na utajiri. Jina la Bwana litukuzwe. Si yeye alimwambia Koreshi katika Isaia 45 kuanzia 1 ya kwamba nitaenda mbele zako. Jina la Bwana litukuzwe. Huyu Koreshi alikuwa masihi wa Bwana, maana anaitwa masihi wa Bwana. Alikuwa anamjua Bwana vizuri na alimhosti Mungu, na Mungu akamwambia, wewe Koreshi usifadhaike, mimi nitaandamana pamoja na wewe. Na anamwambia zile njia ambazo hakuna nitatengeneza, pahali kuna milima nitasawasisha. Kwa hivyo Mungu akikutangulia milima anaondoa. Jina la Bwana litukuzwe.
Maana yeye anaandamana pamoja nasi. Hatuna sababu ya kufa moyo, maana unapovunjika moyo wewe nguvu yako ni kidogo, lakini unapomngoja Bwana na unapojua ya kwamba Mungu ni wa karibu, jina la Bwana litukuzwe. Namba 2 ni kusema ya kwamba lazima ujue ya kwamba kuna season, ujue kuna season, kuna wakati wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Maana unaweza ona ya kana kwamba ni wewe peke yako Mungu amekuacha na wengine wamebarikiwa. Si watu wanauliza, kwa nini Mungu iwe ni mimi? Kwa nini mimi ndiye ninapitia mambo magumu? Lakini ninakwambia ya kwamba kuna wakati wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna different types of season. Kuna wakati wa Mungu wa kukutembelea. Jina la Bwana litukuzwe. Na kabla wakati hujafika, Mungu hatakuja. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 3, unamuona Elija ako katika, unaona wa Elija amefunga mvua ya mbingu isinyeshe mpaka watu wajue Jehova ni Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Si alipelekwa katika kijito cha Kerithi na anakaa huko, na Mungu alikuwa anamulisha, na alikuwa anamulisha chakula kizuri. Alikuwa analetewa mkate na nyama asubuhi, na mchana mkate na nyama, na hata jioni aliletewa mkate na nyama. Lakini ukiendelea kusoma neno la Mungu unaona ya kwamba hiyo kijito ilikauka. Bwana asifiwe. Kijito ilikauka, maana wakati wa mkate na nyama umeisha. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati mwingine Mungu anataka tuondoke katika level, yani kiwango fulani, na tukue kiroho na tuende katika level hiyo ingine. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua kawaida watoto hulilia mkate. Si Elija naye angelilia mkate, maana mkate na nyama sasa zimekoma. Ndege sasa haleti nyama, kijito kamekauka. Sasa si vizuri kukaa katika kajito ulilie kijito kwa sababu kimekauka. Jina la Bwana litukuzwe. Si ni kuomba Bwana usikize sauti tena. Mungu anataka ufanye nini? This is about spiritual growth. Jina la Bwana litukuzwe. Ili usikae pahali pamoja unalia. Unalilia mkate. Maana watoto hulilia mkate. Na wakati wa mkate Mungu ameondoa. Anataka sasa uende katika level hiyo ingine. Jina la Bwana litukuzwe. Na wewe unabaki kilio. Unajua Mungu husababisha ubaya ili wema upatikane. Wakati mwingine tunaletewa mambo magumu ili tuingizwe katika level ingine. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati Mungu alikuwa anataka kutembelea Saulo, alisababisha punda wapotee. Yeye ndiye alifanya punda wapotee na akamuongoza Saulo akasitafute. Wakati alienda kutafuta hakupata, aliongozwa kwenda kwa mtu wa Mungu akabarikiwa. Kwa hivyo Mungu alisababisha sitoroke ili Saulo apatikane. Mungu anakutafuta wewe na wewe nawe unatafuta unaona vile inafanyika kila siku, wewe unaenda kutafuta punda na Mungu anakutafuta. Jina la Bwana litukuzwe. Si punda zinabeba mizigo. Nani apendi punda? Si punda inakubebea mizigo. Bwana asifiwe. Na ni punda gani linakubeba? Ni kitu gani kinatubebea mizigo? Si ni pesa? Bwana asifiwe. Tunatafuta mizigo, tunatafuta punda na Mungu anatafuta sisi. Bwana asifiwe. Wewe unakimbia kutafuta punda na Mungu anakimbia kukutafuta. Maana baraka yako sasa Mungu ako nayo, na wewe umepotea. Utapataje baraka? Unalia shida, lakini si shida. Mungu hutuma upepo, kazi yake ifanyi. Jina la Bwana litukuzwe.
Wakati Mungu anataka kukuondoa katika kiwango fulani, pengine watu watatumiwa watu. Jina la Bwana litukuzwe. Na Mungu anataka kukuinua na watu waseme juu yako. Si kuna watu wanasema watu walisema juu yangu na wanatupa mikono, na hiyo ni Mungu ametengeneza njia uinuliwe. Jina la Bwana litukuzwe. Maana Mungu hafanyi kazi kama mwanadamu. Wakati unatupa mikono kwa sababu watu walinena juu yako, si unapoteza. Bwana asifiwe. Si mimi ninajua hata watu wanasema juu ya Baba Saimo na wanasema vile alivyo, mimi siwezi kasirika. Bwana asifiwe. Yule ako mbele lazima aonekane, maana ako mbele wanakusemeka, wanasema juu yako, maana uko mbele. Ukitaka wasiseme uende nyuma ya, ukikaa huko hakuna mtu atasema tena, maana hawakuoni. Kama hutaki waseme, enda nyuma, hawatakuona. Lakini kama unataka kuinuliwa, wacha wakuone, upandishwe na uinuliwe. Jina la Bwana litukuzwe. Maana tunajaribiwa hivyo, maana tuna Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Si wakati wa kulia, ni wakati wa kujua Mungu ni nani. Bwana asifiwe. Maana tukimjua yeye hatutalia, maana tutajua yeye ako usukani, hatutakufa. Jina la Bwana litukuzwe. Ukisoma utaona katika Isaia 37 mstari wake wa 14 utaona huyu mfalme Hezekia ametumaniwa na mfalme ya kwamba tusomee Baba Lea, tusomee Isaia 37 mstari wa 14 to 16.
Okay, Isaia 37.
14.
Okay, mstari wake wa 14 maandiko inasema ya kwamba basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana akaukunjua mbele za Bwana. Hezekia akamwomba Bwana akisema, Ee Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya merikebu, wewe naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Tunamuona Hezekia ametumiwa barua na mfalme Senakeribu, anamwambia ya kwamba nimemaliza wafalme wote, nimewaangamiza, nimeangamiza miungu yao. Wewe Hezekia unasimama na Mungu wako na unasema atakuokoa. Kwa nini hakuokoa wafalme hawa ambao nimemaliza? Akamwambia ya kwamba uje ujipeane mikononi mwangu, ujisalimishe kabla nikuje. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Akapokea waraka kutoka kwa hawa watumishi. Hezekia hakufa moyo, alienda moja kwa moja mpaka nyumba ya Mungu.
Aha.
Akasimama nyumba ya Mungu, akapiga magoti, akamuita naye Bwana, akamwambia, ee Bwana, angalia barua hii.
Mm.
Akaikujua, maana neno la Mungu linasema akaikujua mbele za Bwana. Akamwambia hata Mungu, wewe soma uone vile huyu Senakeribu anasema. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Naye Mungu akashuka yeye, maana alimjua Bwana na alimjua yeye ambaye ni kimbilio lake. Jina la Bwana litukuzwe. Hezekia hakufa moyo, hakufa moyo, maana alikuwa na Mungu wa karibu. Mungu alikuwa anakaa ndani ya Hezekia. Kwa hivyo Hezekia hangeweza kufadhaika, maana Mungu anakaa ndani yake. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua, wakati Mungu hayuko ndani yako utafadhaika, utafadhaika, maana humuoni. Lakini ukiruhusu Mungu aweze kukaa ndani yako, hakuna wakati utalia, maana pahali hakuna njia atakuwa anatengeneza njia. Jina la Bwana litukuzwe. Unaona Hagari alilia, maana mkate umeisha, maji yameisha, Akatupa mtoto wake. Unaweza tupa maono yako uliyo nayo kwa sababu umefika mwisho, lakini nimekuja nikuambia ya kwamba Bwana anasema uyashikilie maono uliyo nayo, ya kwamba Bwana anasikia na maono yako yatasimama. Jina la Bwana litukuzwe. Kile ambacho unataka kutupa mikono na kuashiria, usiashirie, maana Mungu amesikia. Jina la Bwana litukuzwe. Usitupe maono uliyokuwa nayo, yashikilie, maana Bwana anasikia na Mungu atakusaidia, na wewe utasimama na kumtukuza yeye aishie milele. Jina la Bwana litukuzwe. Usije ukatupa mikono, usije ukaona kana kwamba umefika mwisho. Hatujafika mwisho, maana tuna Mungu na tunaye ambaye anatujali. Jina la Bwana litukuzwe. Ni vizuri kuwa na Bwana na ni vizuri kuendelea kumngoja Bwana. Jambo lingine ni kunyenyekea. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo hilo lingine ni kunyenyekea, maana tunaponyenyekea chini ya Bwana, hiyo ni kusema ya kwamba tumetambua uwezo wa Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Tunaponyenyekea, tusomee katika Petro wa kwanza 5:6.
Okay, waraka, samahani. Waraka wa Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, chapter number 5 verse number 6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu.
Jina la Bwana litukuzwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana uliye hodari, naye atawakweza wakati wake. Kama jinsi nimekuambia ya kwamba kuna wakati wa Bwana, yeye atawakweza wakati wake. Tunaponyenyekea, tunapomheshimu Mungu na kunyenyekea chini ya mikono yake, atatukweza. Yeye atafanya tusimame wakati wake, maana wakati wa Bwana lazima atafika. Nyenyekeeni chini ya mikono yake Bwana. Ukisoma Mwanzo 16 mstari wa 9 utamuona tena Hajiri, yeye ambaye wakati alikuwa mjamzito na akamdharau Sara, alifukuzwa na Sara, Sara akamtesa. Ukisoma hapo utamuona amefukuzwa, malaika wa Mungu akamkuta huko nyikani tena, akamuuliza, wewe mtumishi wa Sarai unakwenda wapi? Na yeye akamwambia ya kwamba nimefukuzwa na bibi yangu Sara. Bwana akamwambia ya kwamba rudi mikononi mwa Sara ukanyenyekee. Jina la Bwana litukuzwe. Hakuambiwa apotee, aliambiwa rudi kwa Sara ukanyenyekee, maana alikuwa mjamzito. Rudi mikononi mwa Sara ukanyenyekee, ili kile kiko ndani yako kibarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Unaona Sara, wakati pengine unaweza shindwa na kukaa na Sara. Jina la Bwana litukuzwe. Unaweza shindwa kukaa na Sara, lakini nikwambie ya kwamba hata wewe utakuwa kama Sara, utakuwa mkongwe kama Sara. Jina la Bwana litukuzwe. Kama unataka kubarikiwa, unarudi kwa Sara ubarikiwe, na kile kiko ndani yako kitoke salama na iwe baraka kwako. Jina la Bwana litukuzwe. Aliambiwa rudi kwa Sara ukabarikiwe, urudi kwa Sara ukanyenyekee. Tunaponyenyekea chini ya mikono ya Bwana ni kama ni kusema ya kwamba tumemheshimu Bwana.
Naye anakukweza katika hatua ingine. Jina la Bwana litukuzwe. Rudi kwa Bwana ukanyenyekee. Rudia Bwana unyenyekee, naye atakukweza wakati wake, maana kuna matumaini. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna matumaini, usife moyo, kuna matumaini. Hata kama mti umekatwa, kuna matumaini. Machipuko yako hayatakosa, mti utashanua tena, ijapokuwa umekuwa umekatwa. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua neno la Mungu linasema ya kwamba nitayafungua makaburi yenu, ijapokuwa makaburi, hata kama kitu kimekufa, Mungu anaweza kusema nitayafungua makaburi yenu. Jina la Bwana litukuzwe. Hiyo ni Ezekiel 47:11 inasema nitayafungua makaburi yenu. Haijalishi tumefika wapi, haijalishi. Yesu alitumaniwa ya kwamba Lazaro amekuwa mgonjwa, uje umponye, na Yesu akasema ninakuja, na yeye alikaa na Lazaro alikufa, na alifika kama amemaliza siku 4 na ako kaburini. Na Yesu alipofika huku, si alienda kwa kaburi na Lazaro akafufuka, na kaburi la Lazaro likafunguliwa tena. Haijalishi tumefika wapi, usife moyo. Bwana yuko na mzigo wako na anakuja kwako. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana anakuja kwako na mzigo anayo wako. Yesu alikuwa ameletewa ripoti ya kwamba mtoto wa Jairo amekufa, na Jairo akaja mwenyewe na akamwambia Yesu, uende ukamwombee mtoto wangu maana karibu kufa. Na walipokuwa njiani wanaenda, watu wakaleta ripoti tena ya kwamba mtoto sasa amekufa, usimsumbue mwalimu tena. Lakini Yesu akamwambia Jairo, amini tu. Jina la Bwana litukuzwe. Alikuwa anaenda kwa Jairo na mzigo alio nao ni wa Jairo. Lakini Yesu akiwa njiani, kuna mama ambaye alikuwa anatoka damu. Na huyu mama Yesu hakuwa na mzigo wake. Yesu hakuwa anaenda kwa huyu mama, lakini mama akaona Yesu, na yeye mama kwa imani aligusa Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Yesu anaweza kuwa anapita, lakini kwa sababu ya imani yako wewe unagusa Yesu na Yesu anasimama. Lakini mzigo si wako, mzigo ni wa Jairo. Jina la Bwana litukuzwe. Yesu ako na mzigo wako na Yesu anakuja kwako. Na wewe unaona kama Yesu amekusahau na wewe unaondoka, lakini mzigo ni wako na Yesu atakuja. Huyu mama Yesu si alimponya kabla aende kwa Jairo? Si Jairo aliona wengine wanatendewa, huyu mama akapona, na Yesu hajafika. Yesu ako na mzigo mabegani mwake kwa sababu yako. Usikufe moyo na kuondoka, mngoje Yesu maana anakuja kwako. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati unapotimia Yesu anakuja. Wakati wako ukifika, Yesu atafika. Alipofika kwa Jairo, si mtoto aliamuka, lakini njiani kuna watu walipona. Kwa hivyo Yesu anapopita kuna watu wataponywa na wewe utaona. Kuna kazi za watu zimebarikiwa na wewe utaona. Yako haijabarikiwa, wewe utakufa moyo, lakini Yesu bado anakuja. Lakini njiani kuna watu na wanaona Yesu naye anawaponya, lakini hajafika kwako, lakini mzigo ni wako na Yesu anakuja kwako. Wewe usiondoke, wewe usikufe moyo, bado Yesu anakuja. Wewe usiondoke, wewe ngoja Yesu, usife moyo, ako na mzigo na atafika. Jina la Bwana litukuzwe. Na wakati atakuja, si utashangilia? Jina la Bwana litukuzwe. Si ni vizuri kusimama na kuto kuvunjika moyo. Jina la Bwana litukuzwe. Ni vizuri kusimama vizuri nyakati hizi ambazo tunaishi, Kwa sababu kuna mambo mengi. Wakati huu tunaishi, simama vizuri. Jina la Bwana litukuzwe. Kama Mungu umemhost na ako kwako, jina la Bwana litukuzwe. Lazima uamue, inakutegemea wewe. Unaona, Danieli aliamua ya kwamba hata kukiwa na nini, mimi yeye akasema ya kwamba sitajinajisi, lakini nitakula chakula ya shamba. Jina la Bwana litukuzwe. Aliamua na akasema nitakula chakula ya shamba, lakini walikuwa wameletewa chakula ya mfalme. Jina la Bwana litukuzwe. Si tunakaa katika dunia hii inatawaliwa na mfalme wa dunia, na kuna chakula ameandaa, lakini wale wameokoka tunakula chakula ya shamba, tunakula katika shamba la Mungu, maana tumelimiwa na Mungu na kuna chakula. Yeye akasema ya kwamba sitajinajisi, lakini nitakula chakula ya shamba. Tukae katika shamba la Mungu. Ruth alipotoka huko Moabu akamfuata Naomi, alienda katika shamba la Boazi na akaenda huko kuokota ngano, na Boazi akamwambia, usiwahi toka katika hii shamba, uwe unaokota ngano na unawafuata wavunaji katika shamba hii, usiwahi ondoka katika shamba la Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Na unajua nini? Wakati yeye alisikia na alikuwa anawafuata wavunaji kila siku, ile shamba alikuwa anawafuata ilikuwa yake. Jina la Bwana litukuzwe. Huyu Ruth alikuja bila mtoto, maana mume wake alikufa, lakini kwa sababu alimfuata Naomi na akasema ya kwamba yule Mungu wako atakuwa Mungu wangu, na kwa sababu yeye aliamini, hii shamba alikuwa anaokota ngano ilikuwa ya Ruth. Jina la Bwana litukuzwe. Hiyo ni kusema ya kwamba hata kama ukigoja Mungu, kile umepoteza utapata tena. Si mwaka huu ni wa restoration, kile tumepoteza kitakuja tena, tutarudishwa, tutarudishiwa. Maana Ruth alirudishiwa, alikuwa amepoteza mume wake, si alipewa mwingine? She became a mother again. Yeye alikuwa mama tena na alipata mtoto na alikuwa mwenye shamba, si alibarikiwa kwa sababu alikuwa anawafuata wavuna. Mvunaji ni mtumishi wa Bwana. Fuata mtumishi wa Bwana katika shamba. Jina la Bwana litukuzwe. Na si baraka itakukuta, maana unamfuata mvuna. Huyu Ruth hakutoka kule, ukoo wa Yesu ulitoka kwa Ruth, maana yeye Obedi ndiye alizaa Yese, naye Yese akamzaa Daudi, na ukoo wa Yesu umetoka kwa Ruth, maana yeye alitoka Moabu, ijapokuwa alikuwa wa mataifa, lakini kwa sababu ya kuamini na akasema, pahali unaenda mimi nitaenda, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, utakapokufa na mimi nitakufa. Unajua huwezi badilisha miaka yako, lakini unaweza badilisha destiny yako. Unaweza hata badilisha utakufa wapi. Jina la Bwana litukuzwe. Unaweza badilisha kwa sababu una nafasi. Ruth alisema akataja ya kwamba pahali utakufa nitakufa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiye akabarikiwa sana kwa sababu alikata kauli na akaamini na akaenda kuanguka katika mikono ya Mungu, akamkimbilia Mungu wa Naomi. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua alifuata Naomi maana aliona Naomi ni mtu wa Mungu. Unaweza fuata mtu ambaye atakuwa your destiny carrier. Sijui unatembea na rafiki gani, maana anajali sana unatembea na nani kila siku na ni nani rafiki yako wa karibu, maana atakuambukisha kile anacho, utakuwa kama yeye. Jina la Bwana litukuzwe. Yeye kwa Ya Naomi, yeye alikuwa kama Naomi na akajifunza na Naomi na destiny yake ikabadilika kwa sababu ya Naomi. Jina la Bwana litukuzwe. Ni vizuri kumwamini Mungu na kumngoja, maana yeye hatakuashiria. Hata kama umepata ripoti kama Hezekia ya kwamba uje ujipeane mikononi mwangu, maana nimekuja, na anasema akiwa Yerusalemu, uje ujipeane. Lakini yeye akaenda kwa Bwana katika hekalu la Bwana, na yeye akaomba Mungu, naye Mungu akapindua mambo, na hawa walimalizwa, si waliokolewa na Bwana, kwa sababu tuna Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Ufanyike makao ya Mungu, ujue siri ya kuhost Mungu, umuhosti kwako na akae kwako, na utabadilika, na uso wako utabadilika, hata uso wako utabadilika. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua uso wa mtu unafanya kile moyo uko, vile moyo uko, uso wako unafaa unasema. Hiki gĩtũmaga andũ matuke gĩthithi kwa sababu ya kile kiko moyo. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati Yesu anaingia ndani yako, utabadilika uso tena. Unaona Hana wakati alikuwa na huzuni, uso wake ulikuwa umekunjamana, lakini wakati Bwana alimbariki, si uso wake uling'ara, na akala na akanywa, maana amepokea baraka. Jina la Bwana litukuzwe. Si ni lazima Penina awe hapo na Judas awe hapo, na Judas si wa mbali. Judas anakaa karibu. Jina la Bwana litukuzwe. Na kama unataka kufanikiwa, usiwahi kuwa Judas, maana yeye ndiye atafanya ufike katika kiwango ambacho Mungu anataka. Kwa hivyo usimwombee vibaya Judas na usimuue Judas, maana Judas ako na kazi, maana Mungu anatumia Judas na ili kazi yake ifa. Unajua wakati mwingine tunasema ni shetani. Yusufu alikuwa na shida, akauzwa, akashukiwa, na Mungu alisababisha ashukiwe, auzwe, aende mbele yao, akaende ili Bwana anapo tena kuwaleta, yeye atakuwa njia na atakuwa msaada wao. Jina la Bwana litukuzwe. Na kama Yusufu angekufa moyo, Waisraeli wangempata huko? Si yeye alisimama na alikuwa na Mungu huko ndani ya gereza. Jina la Bwana litukuzwe. Yusufu alikuwa na Mungu, maana alijua kuhosti Mungu, na Mungu alikuwa anakaa kwa Yusufu, naye Yusufu si alikweswa na Mungu. Wakati ulipofika alikuwa ndiye anatawala. Jina la Bwana litukuzwe. Alikuwa nguo zake na ndugu zake, lakini wakati ulioamuliwa na Mungu ulipofika, alivikwa nguo ya katani. Ile alitolewa, si alivaliwa ingine nzuri kushinda ile, kwa sababu alingoja wakati wa Mungu. Ni vizuri tumngoje Bwana wakati wake na tusimame nyakati hizi. Jina la Bwana litukuzwe. Be empowered with the word of God. Yani uwe na nguvu katika neno la Bwana. Chukua neno la Mungu. Mdomo wako ujazwe na neno la Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Maana ukijazwa na neno la Mungu utakuwa unajua neno la Mungu, utakuwa unalia, maana utajua wakati. Ni vizuri kujua seasons na ni vizuri kujua unaenda wapi. Bwana asifiwe. Usije ukalia njiani, ujijue wewe ni nani na ukajua ni wakati gani na inakufaa ufanye nini. Jina la Bwana litukuzwe. Maana Mungu anatujali na anajishughulisha sana na mahitaji yetu. Wakati tunaishi tusifadhaike, Ni vizuri tusimame vizuri na tumgoje Bwana, naye anakuja wakati wake, maana yeye ni mwaminifu na yeye hajatuacha na yeye hajabadilika. Yeye ni yule jana na leo na hata milele. Inakutegemea wewe, inategemea imani yako. Yule mama ilitegemea imani yake yeye kupona. Jina la Bwana litukuzwe. Maana alienda na akagusa, alienda akagusa Yesu, na Yesu hakuwa na mzigo wake, lakini yeye aligusa Yesu akasababisha yeye asimame. Unaweza sababisha Yesu asimame na ufanyiwe muujiza. Jina la Bwana litukuzwe. Yeye anapita, lakini unaweza sababisha asimame hata sasa na akutendee jambo, maana yuko. Unapofahamu ya kwamba Yesu yuko, atakutendea. Ukimfahamu yeye anaweza, atakutendea. Ni imani yako. Jina la Bwana litukuzwe. Maana yeye yuko na wewe uko. Yeye Mungu yuko na yeye wewe uko. Unajua kuna watu wako lakini hawako. Jina la Bwana litukuzwe. Ni vizuri uweko na Mungu yu. Si alienda kwa Jesse na alienda kubariki mfalme katika nyumba ya Yese, akakuta vijana wake wakaletwa moja moja. Abinadabu alikuwa wa kwanza, alikuwa the first born, akasimama. Mungu akasema si huyu, maana mbele za Mungu hawakuweko. Akakuja wa pili, wote saba wakaisha, maana hawakuwako. Jina la Bwana litukuzwe. Si Mungu anashughulikia wale wako, si Roho Mtakatifu anashughulikia wale wako. Unaweza kuwa hapa, mwili wako uwe hapa, lakini moyo wako uwe mbali, maana wewe umeondoka na umeenda, lakini Mungu akija anakuta wewe hauko. Jina la Bwana litukuzwe. Si ni vizuri kuweko? Si Mungu ni roho? Ni vizuri kuwa ndani ya roho katika siku ya Bwana, ili tukutane pamoja na Mungu na yeye anaturekebisha, maana tuko, maana tukiweko tutapona, maana yeye ni mponyaji. Jina la Bwana litukuzwe. Maana Mungu anaweza kukutembelea, lakini akute wewe umeondoka, lakini umemwachia mwili, hutamuona, lakini yeye anatembea. Na hata sasa Mungu yupo, lakini unaweza sema hukumsikia, lakini ako. Jina la Bwana litukuzwe. Ni vizuri kutamani kutembea pamoja na Mungu na kumjua vizuri. Jina la Bwana litukuzwe. Si Roho Mtakatifu ndiye atatusaidia kumjua vema Mungu. Tutamani kujazwa, kubadilishwa, tuingie katika Roho Mtakatifu na ili tukaweze kutembea pamoja na Roho wa Bwana. Si Mungu ni Roho, nasi tuwe ndani ya Roho, si tutamuona Mungu? Maana Mungu anapoitana tutasikia, maana yeye ni Roho. Maana Mungu ukiwa ndani ya mwili, Mungu akiitana hutasikia, maana yeye si mwanadamu. Yeye atanenea mtu wa ndani, the inner man. Yeye aliumbwa akifanana na Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Si tutamani kuwa na msaidizi nyakati hizi ambazo ni za hatari, na ili atusaidie. Unajua msaidizi anaitwa msaidizi maana yeye ako na nguvu kushinda sisi. Jina la Bwana litukuzwe. Roho Mtakatifu anaenda kwa Mungu, anapeleleza mawazo ya Mungu, anatuletea mawazo ya Mungu, anatujulisha mipango ya Mungu, anatuwezesha kutembea pamoja na Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Situtamani kuandamana pamoja na Roho wa Bwana, na ili wakati tutakuwa the temple of the Holy Spirit, ni ya kwamba tumebadilishwa. Unapokuwa wewe ni temple of the Holy Spirit, umekuwa hekalu takatifu la Bwana, na yule ambaye anaharibu hekalu la Bwana anaweza haribiwa na Bwana. Si neno limeandika hivyo? Maana sisi ni hekalu.
Ya Roho. Jina la Bwana litukuzwe. Tufanyike kuwa makao ya Roho Mtakatifu, na hakika tutamwona Bwana na atatutendea na tutakuwa na ushuhuda mpya. Si Bwana wabariki.